Shalom, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya sita ya mfululizo wa maombi ya kuombea mwaka 2021. Ni maombi ya anza mwaka na Bwana. Na leo nataka nikukumbushe kwamba tuna jambo la msingi pia la kuombea. Zaburi ya 91 mstari wa 10, Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe. Leo nataka tuingie kwenye maombi kumwambia Mungu tunakataa roho za ajali kwenye maisha yetu 2020. Kwa hiyo tuombee safari zote, ombea safari zako zote kwa mwaka huu wa 2021. Mungu akupe kuwa na safari salama. Unapoomba maombi haya, kumbuka mwaka jana 2021 kuna watu walianza mwaka wakiwa na miguu miwili, wakamaliza mwaka wakiwa hawana miguu miwili. Walipata ajali, miguu ilivunjika, wengine walivunjika mikono, wengine walianza mwaka wana macho, lakini ajali zikafanya wanamaliza mwaka hawana macho. Wengine walianza mwaka vizuri, lakini hawakumaliza kwa sababu walifariki, walikufa na ajali. Na wewe unasafiri kila siku. Wengine wanagongwa na magari kwa sababu wanatembea kwa miguu, wengine ni madaladala, ni magari yanaanguka, wengine ni magari yao binafsi. Kwa hiyo kuna ajali mbalimbali, wengine ni moto, wengine ni nini. Kuna ajali mbalimbali ambazo zinatokea kwenye maisha ya watu na zinaharibu maisha ya watu, zinaharibu destiny za watu, zinaharibu malengo ya watu waliokuwa nayo. Nataka nikuombe mtu wa Mungu siku ya leo. Leo ni siku yetu ya sita ya maombi ya siku 30, lakini siku hii iwe ni siku ya kumwambia Mungu ya kwamba kila mabaya hayatakupata wewe. Hakuna ajali itakayokupata. Uwe unatembea kwa miguu, uwe umepakia bodaboda, uwe umepakia bajaji, uwe umepakia gari la abiria, uwe unaendesha gari lako binafsi, au uwe umepakia ndege, au uwe umepakia treni, au uwe umepakia meli, vyovyote vile. Nataka umwambie Mungu kwamba hakuna ajali yoyote ambayo itakupata 2021. Nami ninakuombea mtu wa Mungu unayenisikiliza, wewe na watoto wako mkawe na safari zilizo salama. Watoto wako watakwenda shule na watarudi salama. Hakuna ajali yoyote itakayowapata kwenye school bus. Wewe utasafiri, utatoka asubuhi, utakwenda kwenye shughuli zako na utarudi salama kwa mwaka mzima. Utatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam na utarudi salama. Utaenda nje ya nchi na utarudi salama. Mwaka wa 2021 hakuna ajali yoyote itakayotamkwa kwenye maisha yako na uzao wako na nyumba yako. Ninakataa kila aina ya ajali. Mwezi wa kwanza utakuwa na safari ambazo ni salama. Mwezi wa pili utakuwa na safari ambazo ni salama. Mwezi wa tatu utakuwa na safari ambazo ni salama. Mwezi wa nne hakuna ajali. Mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Miezi yote 12 utasafiri salama na hakuna ajali yoyote ambayo itatamkwa juu yako ama juu ya watoto wako. Pokea kuwa na safari za amani. Pokea kuwa na safari zenye mwanzo mzuri na zenye mwisho mzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ninakutamkia katika jina la Yesu ya kwamba hakuna ajali yoyote itakayotamkwa juu yako 2021. Wewe pamoja na nyumba yako, wewe pamoja na uzao wako, mwe na safari za amani katika jina la Yesu. Amen. Ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ni maombi yetu ya siku ya sita. Endelea kufuatilia maombi haya kwenye namba ya 0752966389. Tutaendelea kukutumia mwongozo wa maombi haya kwa mwezi huu mzima. Nitumie message kwenye WhatsApp ili nikuunge kwenye group letu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Tuombee safari zote za mwaka huu, tuzifunike kwa damu ya Yesu. Ziwe ni safari za bodaboda ambazo utasafiri, ziwe ni safari za kutembea kwa miguu, ziwe ni safari za magari binafsi, ziwe ni safari ya magari ya abiria, iwe ni safari ya ndege ama treni ama ya meli. Safari yoyote ile tunaifunika kwa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba itakuwa safari ya amani na ya furaha. Mungu akubariki, nikutakie baraka na neema na kibali cha Mungu juu yako. Amen.